Wa Mungu unayenisikiliza, swali kubwa la kujiuliza, je, unahitaji na una kiu kubwa ya kumwona Bwana kwenye maisha yako? Kumbuka Roho wa Mungu yuko kwa ajili ya kufanya maajabu, ishara na miujiza kwenye maisha yako, lakini ni wachache tu ambao wametambua nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Nataka nikuulize hivi kwamba je, una kiu na uhitaji mkubwa wa Roho Mtakatifu au ni msaada kwenye maisha yako kila siku? Zingatia haya mambo matano na kupa uhakika utamwona Bwana kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, nenda mbele za Mungu. Unaendaje mbele za Mungu? Lazima kila wakati usiache kusali, usiache kuomba. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, anakwambia wazi wazi, anakwambiaje kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Lakini pia ukisoma Marko sura ya 1 mstari wa 35 anakwambia Yesu mwenyewe aliamka asubuhi na mapema kusali na kukaa na Baba. Kwa kumbe kusali ni njia pekee itakayokusaidia umkaribie Baba. Ndio maana kipindi kile akiwa amechoka, amekata tamaa, hafai Yesu Kristo, ameona mambo hayafai kabisa, aliingia akasali. Kwa sababu kusali ni kuepuka na majaribu. Ndio maana kipindi kile alimwambia wakina Petro, hamjawahi kukesha na mimi hata risali moja. Kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni. Kwa ili uweze kupata nguvu za Roho Mtakatifu na msaada wa kukuepusha na majaribu, lazima ujifunze kumkaribia Mungu kupitia sala. Lakini kitu cha pili, lazima ujifunze kujinyenyekeza. Ndio maana maandiko ameweka wazi kabisa, yule atakaye kujikweza atashushwa, lakini atakayejidhili atakwezwa. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 na 10 anakwambiaje? Mnyenyekeni mbele za Bwana naye atawainua. Hii ina maana gani na inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba unyenyekevu ndo tiketi ya Mungu kukubariki. Ndio maana ukisoma pale Yakobo 4 anakwambiaje? Mungu huwapinga wenye kiburi bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo na wewe jiulize, jichunguze, angalia moyoni mwako. Je, una kiburi cha wokovu? Je, wewe ni mtu ambaye unasema mimi si dini fulani bana, mimi ndo nitaingia mbinguni bana, mimi ndo kila kitu. Ndugu yangu, ukitembea na staili hiyo utaikosa mbingu unaiona. Ndio maana kipindi kile Mafarisayo na mtoza ushuru walipoingia madhabahuni kusali, Farisayo akaanza kujitapa, mimi natoa zaka, mimi nafunga kwa wiki, mimi nafanya nini. Lakini yule mtoza ushuru akasemaje? Mungu nisaidie, nihurumie, nihurumie, mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kuinua macho yangu kutazama mbinguni. Hebu angalia, walipoondoka Yesu akasemaje? Yule alienda amehesabiwa haki, yule mtoza ushuru. Kwa hiyo unapojikweza lazima ushushwe kama Piriton, lakini unapojishusha lazima ukwezwe. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukizingatie na ni kitu cha msingi, tii yale Roho Mtakatifu atakayokuambia. Lazima utii. Maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu. Lazima hicho kitu ukijue. Ukisoma hapa kitabu kitakatifu Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 3, ameweka wazi, amesemaje kwamba basi wakisha kufunga na kuomba wakaweka mikono yao juu yao wakawaacha waende zao. Kwa lazima utii. Roho Mtakatifu amekwambia nini? Ufanye nini? Ukiweza kuwa ni mtii wa Roho, ukamtii Mungu, ukatii sauti ya Mungu, basi nakupa uhakika hautoweza kubaki kama ulivyokuwa. Lakini kitu cha nne, utaalamu katika karama zako za Roho. Lazima ujue mimi nina karama gani, Mungu amenibariki kwa karama gani, alafu hiyo hiyo iboreshe, hiyo hiyo zidi kumwomba Mungu azidi kukupa kipawa zaidi, kwa sababu watu wengi hawafanikiwi, hawafiki mbali, wala hawampendezi Mungu kwa sababu wanafanya vitu ambavyo si karama zao. Nataka nikuulize, wewe una karama gani kwenye maisha yako? Ndio maana ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 na wa 7 anakuambiaje? Basi kila mtu hupewa ufunuo wa Roho katika kufaidiana.
Lakini pia pale pale anakwambiaje? Basi pana namna mbalimbali za karama, lakini Roho huyo yule anawagawanya. Unaona, kwa Roho ni yule yule, Roho wa Mungu ambaye anagawa karama tofauti, na kila mwanadamu amepewa kipawa, nguvu na karama tofauti. Ukiweza kugundua karama yako mapema, ukaanza kuifanyia kazi, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama walivyokuwa, na hakika utamwona Roho wa Bwana akitenda jambo kwenye maisha yako. Lakini tano na mwisho, lazima uanze kujaribu kila kitu dhidi ya neno la Mungu. Jaribu kila kitu. Ndio maana maandiko yameweka, zijaribuni roho uone je zinatoka kwa Mungu. Usije ukaamini kila kitu, usije ukaamini kila mtumishi, usije ukaamini kila mwanadamu. Lakini Mungu bahati nzuri aliweka wazi akasema watatambulika kwa matunda yao. Ndio maana ukisoma wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 wa kwanza anakuambiaje? Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatoka na Mungu, zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo nikupe uhakika, ukiweza kufanya haya mambo matano bila kuogopa, bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi, nakupa uhakika utamwona Bwana akikubariki, Bwana akikutendea, Bwana akibadili historia ya maisha yako. Umeteseka kwa muda mrefu, lakini leo ni siku yako ya kuinuka kuwa nyota na kubarikiwa. Naona Roho Mtakatifu akishuka dakika hii akianza kubadili historia ya maisha yako. Mateso, magonjwa, changamoto, vifungo, vikwazo ulivyokuwa navyo, naona vikiyeyuka. Naona Roho Mtakatifu akimiminika dakika hii kwenye maisha yako. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.